Karibu kwenye YouTube channel ya Kaskazinimix kwa mastori mbalimbali. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Bila kusahau unaweza ukatembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Mjini hapa bana hapaishiwagi na mambo, na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kila siku matukio mapya mjini hayaishi. Kati ya kapo ambayo hapa Bongo kila mtu alikuwa anaikubali kinoma kwa namna ambavyo wanateteana katika mitandao ya kijamii na hata namna wanavyotokelezea mbele za watu ni kapo ya UCHEBE na SHILOLE. Tumemwona SHILOLE mara kibao namna ambavyo alisimama kumtetea mume wake mbele za watu katika interview na akitaka apewe heshima sawa na wasanii wengine inavyokuwa, na akitaka watu wasimchukulie poa hata kidogo kwa sababu ya kazi yake. Leo ghafla katika mitandao ya kijamii kumejaa picha za SHILOLE baada ya kupigwa na UCHEBE, uso ukiwa umevimba, umeharibika kila mahali. Na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuposti picha hizo. Baada ya kuposti picha hizo, SHILOLE ametoa maelezo akieleza kuwa yeye sio mke tena wa UCHEBE. Katika posti aliyoweka kwenye Instagram account yake ameandika hivi: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa kwa kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya na kuweka wazi kwamba mume wangu Ashrafu Sadiki maarufu kama UCHEBE amekuwa ananipiga sana, na tena baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua anaendeleaje, na uguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoiita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto ninaoangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. UCHEBE ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishitua kwa ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa UCHEBE, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Mastaa mbalimbali wamehuzunika na kutoa pole kwa SHILOLE, akiwepo Flaviana Matata ambaye katika mitandao ameandika, pole sana dia na asante kwa ujasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Official Nandy ameandika aisee, huku akiweka emoji za machozi, anasema Mungu akuinue sisi. Rosary, Ommy Dimpoz na wengine kibao wametoa pole kwa SHILOLE. Licha ya serikali kupinga ukatili ambao unatendwa na wanaume kwa wanawake, bado vitendo hivi vimekuwa vikiendelea. Unafikiri nini sababu ya vitendo vya kikatili ambavyo vinafanywa katika jamii? Na je, hatua gani ichukuliwe ili kuzuia vitendo kama hivi? Unaweza ukaniambia katika comment yako hapo chini. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Kwa mastori zaidi, usisahau kupitia website yetu ya www.kaskazinimix.com. Bila kusahau, unaweza pia kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.